Taarifa ambayo baadaye itafuatiwa na maelezo ya wataalamu inayohusiana na sheria namba 2 ya udhibiti wa silaha za moto na risasi, yani the Firearms and Ammunition Control Act namba 2 ya mwaka 2015. Pamoja na mambo mengine, sheria hii inatoa mwongozo wa wamiliki za silaha za moto za kiraia hapa nchini kuhudhuria mafunzo ya umahiri au kupimwa weledi wa matumizi ya silaha hizo, yani competence training and testing. Ninaamini wote mmekuwa mkifuatilia taarifa za hapa na pale za matumizi mabaya, matumizi yasiyo ya weledi, lakini ukiukwaji mkubwa wa sheria hii ya matumizi ya silaha za kiraia ambayo serikali inawapa watu kwa nia njema ya kujilinda, lakini badala yake zinatumika kinyume na sheria. Jeshi la Polisi linazo kumbukumbu za watu wengi ambao wamepewa silaha hizi kihalali, yani kisheria, lakini sasa tunataka tuwapime uwezo wao wa kuzitumia. Narudia, kwa kutumia sheria hii namba 2 ya udhibiti wa silaha za moto na risasi, yani the Firearms and Ammunition Control Act namba 2 ya mwaka 2015, ambapo pamoja na mambo mengine tutataka kuona watu wakihudhuria mafunzo ya umahiri au kupimwa weledi wa matumizi ya silaha hizo ambazo walipewa kisheria. Walengo wa mafunzo haya ya upimaji huu ni wamiliki wa silaha za moto za kiraia wenye mazingira ya uelewa na uzoefu, lakini pia tofauti katika matumizi ya silaha hizo ikijumuisha walio na wasio na mafunzo ya kijeshi. Ikumbukwe hizi silaha za kiraia wamepewa watu ambao tayari wanayo mafunzo ya kijeshi, lakini pia wapo watu ambao hawana mafunzo ya kijeshi. Wale wenye mafunzo ya kijeshi watapata nafasi ya kufanyiwa majaribio, yani competence testing. Tunajua wapo askari mbalimbali wa majeshi mbalimbali ambao tayari wana mafunzo ya kijeshi, lakini kwa sababu sasa wanazo silaha za kiraia, kwa kutumia sheria hiyo ambayo nimeitaja namba 2 ya udhibiti wa silaha za moto na risasi, tutawafanyia majaribio, yani competence testing. Na wale wasio na mafunzo ya kijeshi watapata nafasi ya kujifunza matumizi ya silaha hizo na hatimaye kufanyiwa majaribio kwa mujibu wa sheria hii. Wamiliki wa silaha hizo waliopo hapa jijini Dar es Salaam, kama ilivyo kwa mikoa mingine, wanapaswa kujiandikisha katika ofisi za wakuu wa polisi wa wilaya. Tunao ma OCD kila wilaya, wakuu wa polisi wa wilaya, wamiliki wa silaha hizi ambazo wanazimiliki kihalali wanapaswa kujiandikisha kwenye ofisi za polisi, wakuu wa polisi wa wilaya ambao wanajulikana kijeshi kama OCDs, na pale watapewa utaratibu wa jinsi ya kuhudhuria mafunzo ya upimaji huu wa jinsi ya matumizi ya silaha, ikiwa ni pamoja na kufanya malipo ya mfumo wa lipa namba kupitia kampuni ya Vodacom. Haya mafunzo yanalipiwa kidogo, unapata maarifa, unalipa kidogo, inaenda kwenye mfumo ili watu wawe na maarifa, watu wakumbushwe matumizi ya silaha hizi badala ya kuyatumia ndivyo sivyo na kuleta tafrani au majanga ambayo hayakukusudiwa.
Mafunzo na upimaji wa umahiri katika matumizi ya silaha za moto za kiraia sio mapya hapa nchini. Yalianza kuendeshwa nchini mwaka 2013. Kwa mujibu wa sheria hii, haya mafunzo yalianza kuendeshwa mwaka 2013. Hivyo watu mbalimbali watakapopata taarifa hizi waende wakajiandikishe mara moja kwenye ofisi za wakuu wa polisi wa wilaya ili wawe sehemu ya watu wanaotekeleza wajibu wao wa kisheria wa kuendelea kutumia silaha walizopewa kisheria, lakini katika misingi ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na maarifa ya jinsi ya kutumia silaha hizo, lakini jinsi ya kuzitunza silaha hizo. Hizi silaha tunazitoa sio za kuonyeshana vituko kwenye baa. Hizi silaha zinatolewa kisheria sio za kuonyeshana mbwembwe kwenye silaha, nani ana silaha na nani hana. Hiyo ni ishara kwamba watu hawana maarifa, na kama walikuwa nayo basi yamepungua. Kwa hiyo watakumbushwa kwa mujibu wa sheria juu ya ni namna gani sheria hizi za moto, ni namna gani silaha hizi za moto za kiraia zinapaswa kutumika wakiwa huko uraiani. Ikumbuke kuwa kutotekeleza wajibu huu wa kisheria, narudia, kwa mujibu wa sheria hii ya matumizi ya silaha na risasi za moto, ikumbukwe pia kwa kutotekeleza sehemu ya wajibu huu wa sheria ni kutenda kosa la jinai. Kwa sababu hizo, inaweza ikampunguzia mtu sifa za kuendelea kumiliki silaha hizo za kiraia, kwa sababu atajikuta hana maarifa na hivyo kujikuta anafanya vituko ambavyo sheria yenyewe itakuwa inamshangaa, lakini wananchi ambao hawana silaha pia watakuwa wanamshangaa. Namalizia kwa kutoa shukrani zangu ya Vodacom Tanzania ambayo nayo itashiriki na imeshiriki kuweka mfumo wa malipo kupitia lipa namba na kuwa mdau muhimu katika utekelezaji wa sheria hii nchini. Narudia, malengo ya taarifa hii ni kujaribu kuwapa maarifa watu wanaomiliki silaha za kiraia na risasi kisheria, nini cha kufanya na nini cha kutokufanya, ili wasijikute wanatenda makosa ya kijinai na hizo silaha kugeuka kuwa adhabu kwao badala ya kuwa mkombozi kwenye masuala ya kijinai kwa maana ya kujilinda.
Pengine watu kamanda walijui shirika ni kitu gani. Shirika la uzalishaji mali jeshi la polisi limeanzishwa mwaka 2013 kwa Government Notice namba 66 likiwa na kazi kuu kadhaa. Kwanza, shirika hili ni tawi la uzalishaji mali ya jeshi la polisi. Kazi ya pili, tunafundisha askari wa makampuni binafsi na raia, sawa, namna ya kuweza kuitumia bunduki na kuweza kuitunza bunduki. Kuna vitu viwili hapo, kuitumia bunduki na kuitunza bunduki, ili kuepusha ile hali ya bunduki kuibiwa alafu ujue aliiba nani. Na tunafanyaje haya? Ndipo hapo sasa kuja mkakati wa kutumia kidigitali, kulipa pesa kidigitali kwa ma OCD ambao soon watapewa hayo makablasha ya kwenda kuendesha hiyo shughuli ya kufundisha makampuni binafsi na raia binafsi. Hata nyinyi pengine mna bunduki bunduki, hii ndio nafasi pekee ya kuweza kuitumia ili uwe na uhakika na chombo chako, ili tuondokane na kutembea na pistol kama funguo ya gari. Unakunywa soda yako unaweka pistol mezani. Sasa ukifundishwa hivi, hii utaachana nalo. Kazi ya pili ya shirika ni ujenzi wa miundombinu, nyumba na kadhalika, na hii inaendelea Dar es Salaam, tumekita eneo kubwa na hapa Muheza Na kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba kupitia inaitwa nini? Nguvu kazi. Nguvu kazi. Eneo la tatu, sisi ni wakala wa bima ya maisha na ya watu. Shirika na kitu namna hiyo. Tunaendelea vizuri. Makamanda nafikiri wanafahamu, tulishapita kuwasalimia huku na huku, wanajua hilo. Alafu tunafundisha, tunasindikiza fedha na CIT, cash in transit, ambapo sasa hivi tumeshaanza na mabenki kubwa kabisa ya wananchi ambayo inaitwa NMB. Baadaye tutatanuka sana. Na sisi hatuna wasiwasi katika eneo kwa sababu tunafahamu namna ya kuweza kudhibiti maeneo kama hayo. Tunatoa mafunzo ya wizi wa kimtandao na kutakatisha fedha. Hata leo hii tumetoka kuongea na watu wamiliki microfinance pamoja na ile jumuiya ambayo TAFI ambayo inawamiliki hao watu ambao wanaendesha mikopo na nini. Hiyo nani. Eneo jingine ni mafunzo, eneo jingine ni huduma ya ushauri. Tuna kandarasi na pia ushauri mbalimbali katika maeneo ambayo yanatakikana. Kwa shirika hilo limejipanga katika utaratibu huo. Nanyi waandishi wa habari mtusaidie kuweza kulitangaza shirika kama mwelekeo wa serikali unavyotaka, kwamba kazi kubwa za serikali zifanywe na taasisi za serikali kwa sababu ya ile nini, tunasema uzawa au uaminifu au Utanzania wenyewe. Kwa hiyo naamini kabisa mkitutangaza vizuri tutafanyia kazi zenu. Na hii ya ujenzi sio kujenzi kwenye mashirika tu au kwenye taasisi. Hata wewe na kajuba kako unataka kwa bei rahisi kujengewa, sisi tutafanya kazi hiyo. Kwa hiyo hapa naitangaza kibiashara zaidi. Nadhani baada ya kusema haya naweza kama mmenifahamu shirika la uzalishaji mali jeshi la polisi ambalo lilianzishwa kwa utaratibu uliosema pale awali, na tunafanya kazi kiuadilifu sana. Kiuadilifu sana.
La muhimu ambalo ningependa kusisitiza, mbali ya haya ambayo yamezungumzwa kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo inafanyika na shirika, lakini swala hili la matumizi ya silaha sio swala la kibiashara. Sote tutakubaliana kwamba ni wajibu wetu wa kiusalama na sisi wote tutakuwa salama endapo silaha hizo kwa matumizi na mazingira yake ya kutunzwa zitakuwa salama. Sasa ningependa kupita katika laini hiyo ili sisi sote tuweze kufahamiana vizuri, lakini pia jamii yetu iweze kutambua kwamba tuko katika wakati ambao una challenge kubwa hasa katika matumizi ya hizi silaha. Sisi wote ni mashahidi, hivi karibuni tumesikia yaliyotokea, lakini sio tukio la kwanza, yametokea tena miezi kadhaa iliyopita katika maeneo tofauti. Kwa hiyo umuhimu wa kuweza kuwafundisha, umuhimu wa kuweza kuwakumbusha pia matumizi ya hizi silaha unarudi pale pale, na bahati mbaya au nzuri ni takwa la kisheria. Kwa hiyo linatukumbusha sote tuweze kuendana sambamba na mahitaji ya kisheria. Tuepuke ule mkono wa kuonekana ni wahalifu, tulitekeleze lile linalopaswa litekelezwe kisheria ili sote tuwe salama. Kwa hiyo tunakumbusha tena kwa mara nyingine ujumbe uliotolewa na kamanda, basi tuweze kuufanyia kazi, wahusika waweze kujiandikisha katika maeneo ambayo yameelekezwa na zoezi hilo liweze kufanyika kabla ya kufikiwa na mkono wa sheria kwamba wewe ni mhalifu tena unamiliki silaha. Kwa hiyo nadhani tutekeleze hilo kama wajibu wetu. Nawashukuru sana na tutakuwa tayari kuweza kuwajibu au kujibu hoja tofauti ambazo zitajitokeza katika taarifa hii. Asante sana.
Majina yako nani?
Ninaitwa Suka Francis. Ni mkurugenzi wa operations wa shirika la uzalishaji mali wa jeshi la polisi. Asante sana.
Haya, tumpatie.
Let it go.